Ni sehemu ya pili ya tambara safi kabisa linaitwa Monica. Kama hujatazama sehemu ya kwanza, basi tafuta hapa hapa Zuriel TV utaiona, halafu tuendelee na hii sehemu ya pili. Mimi ni Torio na hii ni Zuriel TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa ule mchongo ambao alipewa Monica kwenda Canada ilikuwa ndoto bana. Aliposhtuka akajikuta yuko peke yake dukani. Hey, Monica alipagawa mazee. Alikuwa anaona maisha yakapatia, kumbe bado msoto uko pale pale. Inaumiza kishenzi hii. Ikabidi atoke nje kutazama, inawezekana labda atamuona madamu hapa, lakini palikuwa kimya kama palivyo mazee. Akacheka kicheko cha uchungu mzito na mbiwa, kisha akaanza kutembea kama zombi hapa. Maisha yanazidi kumchapa, hana tumaini tena isee. Sasa kutokana na hali aliyokuwa nayo, ikabidi watu wamuwahi sasa, maana alikuwa anaelekea kwa dimbwi la maji, pengine angejitupa huko. Kamsi alipomwona akapagawa mazee. Kimetokea nini tena kwa mshikaji wake hapa? Monica alikuwa analia tu, hawezi hata kuongea mazee. Yani kaliona tumaini kabisa ili hapa, kumbe ilikuwa ndotoni aisee. Ungejitupa kwenye maji ingekuwa suluhisho. Yani haukuona vitu vingine vya kufanya zaidi ya kwenda kujitupa kwenye maji kweli? Sijapenda. Umeona sababu ya kukwambia uje uishi na mimi? Kama ungekuwa unaishi na mimi haya yote yasingetokea. Huu ni msongo wa mawazo tu, kinachokusumbua ni msongo wa mawazo. Kabla hujaelewa mbu zitakuwa zishakumaliza. Kabla hujaelewa utakuwa ushapata malaria na typhoid. Wewe ndio unaota peke yako, unataka kujiua kwa sababu ya ndoto au ulikuwa unataka kuogelea? Ungeniambia kama unataka kuogelea, kwa sababu ile sio swimming pool, ningechangisha pesa zangu nikuspoili ili uende ukaogelee. Kamsi akamrudisha Monica mchezoni tena, kazi kaendelea rasmi hapa, huku Bobo anapambana na Sharon. Kila mmoja anataka mwenzake apambane kutafuta pesa na nini. Hivi unajisikia wewe nikufanye kazi na hii mimba? Wanaume wengine wanaenda kupambana kwa ajili ya wake zao, wanaume wengine wanaenda kuhudumia familia zao, lakini wewe umekaa kaa tu hapa, unaogopa kupambana. Wewe sio mvivu, unaogopa kufanya kazi au sio mwanaume wewe? Unaongea nini? Wewe ni mkosi. Tangu umekuja kwenye maisha yangu yamekuwa magumu. Yesu na Maria, mimi ni mkosi. Ndiyo, wewe ni mkosi. Bobo akataka kusepa hapa, Sharon si akajifanya tumbo limeanza kumuuma. Mchizi akarudi pale pale akakabwa tena na Sharon. Sharon kaumia kinoma kuitwa mkosi mazee. Noma sana hii. Ulikuwa na nini kabla sijakutana na wewe? Si ulikuwa una kazi? Ulikuwa na kitu? Sio Monica aliyekuwa na kuhudumia wewe na familia yako ya kipuuzi hii. Nijibu, unaniita mimi mkosi Bobo? Ulikuwa mtu wa kushindwa, sasa hivi ndio umezidi zaidi. Unapaswa kunishukuru. Nishukuru kwa kukubali kuitunza hii mimba. Ukiendelea nitaitoa hii mimba Bobo. Bobo naye akapaza sauti mazee. Unadhani nataka kubaki na mtoto mwanaume mvivu kama wewe? We ni mvivu. Bobo akamwasha kofi Sharon. Sharon naye akampa kofi Bobo. Viti kaanza hapa mazee. Bahati nzuri tu mama akaingilia ili vagi. Noma sana ise. Mami ikabidi azungumze nao sasa. Lakini Sharon ni jeuri kishenzi unaambiwa. Ongea na mwanao, angekuwa anafanya anachotakiwa kufanya tusingekuwa hapa sasa hivi. Sharon alikuwa anaongea kwa makelele kishenzi unaambiwa. Mama akaingilia kati hapa. Kama unashindwa kumheshimu mwanaume aliyekuoa, vipi kuhusu mimi? Tunalingana. Inaonekana kwani hujafunzwa eh? Mtoto ambaye hana malezi mazuri kwao atapata mafunzo nje. Ukiniingilia tena nikiwa naongea, nitakuzabua kofi hilo mpaka udondoke chini. Yeyote atakayenigusa kwenye hii nyumba, nabeba mabegi yangu na sepa. Naondoka, ondoka basi, naondoka, ondoka. Sharon ana hasira kishenzi unaambiwa. Sharon anatamani sana mwanaume wake afanye kazi ili walau apate milo mitatu hapa nyumbani, lakini mchizi ndo hivyo tena, hataki kabisa kufanya kazi. Umeona ulichoniletea hapa nyumbani? Umeona ulichoniletea hapa kama mkeo? Hana heshima hata kidogo. Mtu aliyetelekezwa na wazazi wake ndio umemleta hapa nyumbani kweli? Kama ningejua huyu ndio unaniletea, hela yangu ningenunulia vitu au ningekunywa supu ninenepe tu. Sasa Chika mara nyingi huwa anaongea na mama yake kuliko yoyote yule, na akipiga mama lazima ajisifie tu hapa. Kwa sasa majukumu yote ni yangu, sina msaada tena. Mimi ndo pilipili na mimi ndo chumvi, nateseka sana. Hata uji ninaopika ni watu wachache sana wanaokunywa sasa hivi. Kila mmoja anaishi maisha ya kifahari sasa hivi. Sina wateja kwa sasa, nimechoka na nimezeeka. Mimi sio mtoto kwamba naweza kubeba vitu kichwani. Dada yako mwenye roho mbaya ameondoka, sijawahi kumuona tena, hata kunipigia simu anipigii. Monica kanitelekezea hii familia mimi. Hajakupigia, ampigie nani? Mimi ni nani sasa? Kaniachia matatizo yote ya familia. Chika, tunavyoongea sijala chochote tangu asubuhi mimi. Naomba unisaidie mwanangu, nitumie pesa, nitakufa mimi. Mimi ndo kila kitu hapa nyumbani. Chika akasema atamtumia $100 kwa sababu hafanyi kazi na mume wake Pasco anaumwa sana. Pasco kwa sasa anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo na madaktari wamesema anapaswa atumie dawa tu. Haya, nitumie hiyo $100, lakini usimwambie baba yako na kaka yako. Wakati huo mzee ndo alikuwa anafika nyumbani sasa. Ukiwaambia tu roho za ugonjwa zinaanza kuwatembelea. Mzee alipokaribia kufika, bi mkubwa akabadili mada. Mzee alipofika akauliza, huyo ni Chika? Eh, ni Chika, amenipigia akasema nikusalimie, ningependa kuongea naye, sijasikia sauti yake muda mrefu sana, lakini huwa anaongea na wewe tu. Baba Monica, usiongee hivyo. Unajua Chika akinipigia ni sawa na amekupigia wewe tu. Nitamwambia kila kitu kuhusu afya yako, sawa? Unasema hujaisikia sauti yake, kwani umeisikia sauti ya Monica? Mzee akashtuka. Hajakupigia tangu ameondoka hapa nyumbani, umewahi kuisikia sauti yake? Ametutelekeza. Umeona tunavyoteseka hapa eh? Mtoto wako wa kwanza umemwona eh? Hatujasikia chochote kutoka kwake. Huyo ndo unapaswa kumuhofia na sio Chika ambaye walau huwa anatupigia simu. Mzee kupenda kabisa maneno ya mama Monica. Huku Monica anapiga kazi.
Usiku na mchana mazee, hakuna kupumzika hapa. Bibi anapambana kichenzo naambiwa. Mama akatumia dola zake 100 na nini, akaanza kuhesabu kama ziko sawa. Pale pale akaingia mzee, mama ikabidi azifiche kwanza. Sasa mzee alikuwa anajihisi kuumwa mwili mzima, uchovu mwingi na usingizi wa kutosha tu. Mama Monica, nahitaji kwenda hospitali. Mama akajua huyu anaitaka hii pesa tu itumike. Usijali, itakuwa ni typhoid hiyo. Kuna mitishamba hapa nimenunua, nitakutengenezea sawa. Hii sio dalili ya typhoid, nahisi maumivu ya tumbo. Baba Monica, nitoe. Ukiwa unaongea hivi, unaongelea mambo mabaya, nitoe kabisa. Haya mambo ya hospitali unayasema hapa, pesa iko wapi? Hapa cha kufanya tu tumia mitishamba, ufresh mfumo wako. Mimi sina hela kabisa. Mama Monica, sikuombi pesa, lakini nakuambia kama mke wangu tu, na mimi nakuambia kama mme wangu, hiyo ni typhoid. Mama yuko tayari kabisa kutoa pesa yake yoyote ile ili amsaidie mzee wake kumpeleka hospitali. Monica akamwambia Kamsi kuwa anafikiria kwenda chuo cha mitindo, lengo akaongeze maarifa zaidi. Ndoto ya Monica ni kuwa ni kiwanda kikubwa sana cha ushonaji, ndio maana anafikiria kwenda shuleni mazee. Basi bana Monica akaja kujiunga na hiki chuo hapa na nini, akasema alianza ushonaji akiwa na miaka 13 hivi. Kutokana na hilo akaambiwa kwa sababu na uzoefu na hii kazi, basi ataanza ngazi za juu zaidi. Huku hali ya mzee inazidi kuwa mbaya zaidi, anajisikia vibaya lakini hakuna anayejali hata kidogo. Mama yuko bize kuandaa chakula tu, hajali mume wake anavyojisikia na nini. Noma sana ise. Sharon na tumbo lake yeye anasubiria kufanyiwa kazi tu. Alipoishika mboga kalalamika hakuna samaki wala nyama. Mama akasikia malalamiko hapa. Madam, unachangia kiasi gani hapa hadi uulizie samaki na nyama? Sharon, unalalamika muda wote. Una maana gani kusema nalalamika? Mimi ndo natakiwa kuilisha hii familia. Watu wanakula, wewe unafungua mdomo wako unaongea ujinga tu. Mama remind huyo mzee hata chakula kipandi kabisa. Lakini mama anaona hizi ni dharau mazee, akaendelea kukandamiza tu. Lakini Bobo akaona hali ya mzee wake sio nzuri. Mzee alipokaribia kufika mlangoni akataka kudondoka hapa. Mama akasema kila mmoja anapaswa awe imara, hatuna hela hapa. Mzee akajikaza kuingia ndani na nini, noma sana hii. Sasa kutokana na hali ya mzee, Bobo akamfuata mama yake hapa. Akasema nadhani tunapaswa kumpeleka mzee hospitali. Baba yako hana shida, anahitaji kupumzika tu. Unaongelea hospitali, unazo hizo pesa? Tukikutikisa hapo kuna kitu kitatoka. Mama hajali chochote kabisa. Huku darasa likaanza rasmi. Monica alikuwa makini sana kufuatilia kinachoendelea. Mwalimu akawapigisha sana shule hapa na nini, vitu kaizo mtu wangu. Kadri siku zinavyozidi kwenda, hali ya mzee inazidi kuwa mbaya zaidi. Akaja tena kumwomba mke wake kama vipi waende hospitali, maana amekuwa akitapika tu muda wote na damu zinamtoka kwenye haja kubwa mazee. Mama akajua itakuwa ni matumizi ya sukari kupita kiasi. Nilikuonya usitumie sukari nyingi, ona sasa. Usijali, unahitaji kufresh mfumo wako tu, nitakununulia dawa za kienyeji sawa? Mzee akaona anazinguliwa tu hapa, dawa za kienyeji tena, akanyanyuka ili asepe na nini, lakini alipofika mlangoni akadondoka. Hey! Sasa ikabidi wapambane kumpeleka hospitali mzee. Noma sana hii. Upande wa pili huku Monica anaendelea kufanya maajabu hadi mkufunzi anashangaa, maana ana akili ya ubunifu kubwa mno. Mkufunzi akasema amekuwa akimfuatilia tangu mwanzo, ana kipaji kikubwa mno. Mwisho akasema taasisi yao ina ushirika na taasisi moja kubwa sana ya fashion huko Paris, na huyu inatoa nafasi kwa mwanafunzi mmoja ambaye amefanya vizuri kwenda huko. Madamu akamtaka kama vipi aombe na atamsaidia kufanya maombi kwenye kila hatua. Upande wa pili kwa hospitali, dokta akamwambia kuwa amefanya vipimo na amegundua figo za mzee zimefeli mazee. He, zimeferi kivipi? Zinafanya kazi chini ya asilimia 15. Ina maana gani hiyo? Inamaanisha figo zake haziwezi kuchuja uchafu vizuri mwilini. Kwenye hii hatua ni mbaya sana. Ngengenga, ngengenga. Kwa hiyo tunafanyaje hapa dokta ili tumsaidie? Tunapaswa kufanya dialysis. Sasa hii ni njia ya kusaidia kazi ya figo wakati hazifanyi kazi pasavyo. Itagharimu kiasi gani? Wakaambiwa kama naira 12,000 kila kipindi, na anahitajika kufanyiwa walau dialysis 5 kwa kila wiki. Ngengenge. Dokta, nauza uji, naomba unisaidie tafadhali. Hakuna namna nyingine tunaweza kufanya? Wakaambiwa hiyo ndo njia pekee ya kufanya, na wakichelewa itakuwa hatari zaidi. Mama akatoka amechoka kishenzi, yani atafanya nini sasa hapa? Bobo akasema kama vipi wamwombe msaada Chika. Unamjua dada yako vizuri, analalamika yeye hana kazi na Pasco hali yake sio nzuri pia kiafya. Chika hataki kutusaidia tu, ni muovu, ni mchoyo. Nafikiri tumpigie dada Monica. Mama kadharau kishenzi yani. Monica gani umpigie? Monica aliyetutelekeza au mwingine? Mama, unajua Monica anampenda baba, anaweza kufanya chochote ili alipie dialysis. Bobo, sitaki kabisa kulisikia jina la Monica, sawa? Mama yeye akampigia simu Chika, hahusiki kabisa mambo ya Monica. Noma sana ise. Baba yako anaumwa sana Chika, dokta amesema ana tatizo la figo, tunapaswa kufanya dialysis mara 5 kwa wiki. Nitatoa wapi hiyo pesa mwanamke kama mimi? Sina pesa. Chika naye akasema hana hiyo pesa. Msaidie mamako kabla hajafa, hata kama ni pesa kidogo msaidie. Mama akakosa msaada kwa Chika na nini, atafanya nini sasa hapa? Noma sana hii. Bobo hakuwa na namna tena, akaja kuomba msaada kwa Monica. Monica akisikia chochote kimempata babake tu anachanganyikiwa kabisa, anampenda kinoma mzee. Monica akaja kumuona babake hospitali na nini, mzee akasema hakutegemea Kabisa kumuona hapa. Monica akasema ilikuwa lazima aje kwa sababu anampenda sana. Unampenda na ulimtelekeza? Mama na hasira kishenzi na Monica. Habari ya asubuhi mama. Nzuri mtukufu Monica. Monica ni wewe? Nilijua sasa hivi ushakuwa tajiri, umefanikiwa, unavaa mawigi ya gharama ambayo yanagusa miguuni. Ona bado na nywele zako zile zile za asili. Ulisema ni kwa sababu ya majukumu ya familia ndio maana huna pesa. Haya, uliitelekeza familia yako. Unaendeleaje huku uliko? Umejenga nyumba? Umenunua gari? Oh, nisamee, nimesahau. Nimeona ndege yako binafsi umeipaki pale nje. Monica alikuwa analia kwa uchungu mzito mno. Mzee akasema ana furaha amemwona hapa. Hata mimi pia mzee nina furaha. Acheni furaha yenu itengeneze pesa. Baba yako anahitaji dialysis mara 5 kwa wiki, ni pesa ndefu. Mimi sina hela, nauza uji tu hapa. Monica akatoa kama 100,000 hivi ili isaidie matibabu ya awali hapa. Mama akasema hizi pesa hazitoshi chochote, hizi ndo nilizonazo mama, sina zingine. 100,000 sio pesa Monica, lakini nitawapa tu hivyo hivyo. Mama anadharau kishenzi yani, haheshimu kabisa nguvu ya wengine. Mzee akamwambia Monica kuwa asimjali kabisa mama yake, aendelee kupambana tu. Sasa mida ya kazi Kamsi akamtaka Monica wasaidie akiwa mbali, awatumie alichonacho, aende kumsalimia tu babake na nini, lakini asikae karibu nao. Monica hakutaka kabisa kusikia hicho kitu. Likifika swala la babake tu haumshauri kitu mazee. Sijasema uwapuuze, na maanisha unapaswa kujilinda. Hebu angalia, unafanya vizuri, biashara yako imekuwa, afadhali unatunza pesa sasa hivi. Ukirudi tena kule utapoteza kila kitu, wale watu watakukausha, ni kama kausha damu wale. Wale watu ni familia yangu. Monica naipenda kinoma familia yake licha ya yote anayofanyiwa na nini vitu ka hizo mtu wangu. Mwisho akasema najua unasema haya yote kwa sababu unanijali, lakini usijali, sitarudia kutumikishwa tena. Najua ninachokifanya. Pesa ambayo inahitajika kwa ajili ya dialysis ni nyingi sana, na yote anatakiwa kuilipa Monica mazee. Mama ashajitoa kitambo tu. Sasa usiku wa leo Bobo amerudi nyumbani akamkuta Sharon anahesabu mkwanja. Mchizi kabidi aulize, nani kakupa hizo pesa? Mwanaume. Bobo akataka kumchapa hapa. Njoo sasa, njoo. Mwisho Bobo ikabidi awe mpole tu, akaazima kama bukuteni hivi. Sharon akacheka kishenzi unaambiwa. Tatizo sio kukuazima Bobo, tatizo utanilipa vipi? Una kazi? Utatoa wapi hiyo pesa Bobo? Mchizi akaona kama anadhalilishwa hivi, yani kwa 10,000 tu. Kwani una kazi? Kuna kitu unafanya Bobo? Wewe ni mme jobless, hauwezi kunilipa, kwa hiyo siwezi kukuazima pesa wewe. Mwisho Sharon akaamua kumpa pesa tu. Mchizi akachukua japo roho inamuuma na nini, atafanya nini sasa na ana shida na pesa. Sasa kutokana na kile ambacho kinaendelea nyumbani, Bobo ikabidi aje kuomba msamaha kwa Monica. Samahani kwa kila kitu, kukuvunjia heshima, matusi na kila kitu ambacho nilikifanya. Monica na upendo wa dhati mno akamnyanyua Bobo pale na nini, maana ni kama anajichoresha tu hivi. Bobo akasema alikuwa anafikiria kuanzisha biashara na biashara yenyewe ya kuuza vifaa vya simu, na ameshaongea na mtu kuhusu hizo bidhaa, akamwambia alipia 50% kisha achukue bidhaa, baadaye atakuja kumalizia kilichobaki. Shingapi hivi? 600,000. Monica akasema ana majukumu makubwa sana kwa sasa, kwa sababu anamlipia matibabu mzee wake na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Bobo aliomba sana saidio hapa na nini, kisha kaahidi kurudisha mazee. Mwisho wa siku Monica akakubali kumpa 150,000, lakini atakuja kuichukua baada ya wiki 2 hivi. Bobo alishukuru kishenzi unaambiwa. Leo darasani Monica akafundishwa kuwa wakati anatengeneza nguo anapaswa aeleze hadithi na iwe ya kipekee sana, isiyokuwa na ukomo wa muda, kitu ambacho hakuna mtu anayeweza kuirudia. Ipi hadithi yako? Monica akasema nguvu, utambulisho, kuweka kila kitu pamoja wakati ambao kila kitu kimesambaratika. Safi, ielezee kwa kitambaa sasa. Monica alikuwa tayari kujitolea figo yake na nini, lakini kutokana na hali ya mzee wake haiwezekani kufanya upandikizaji wa figo. Dokta akasema ni kwa sababu ya wingi wa bakteria, kwa hiyo lazima wafanye dialysis kwanza, labda baadaye akikaa sawa wanaweza kufanya upandikizaji mazee. Mzee akamwambia Monica kuwa asijali kabisa kuhusu yeye. Kwa nini unaniambia hivi? Nataka uzingatie maisha yako, niahidi utapambania ndoto yako. Usiseme hivyo mzee, nahitaji unyanyuke kwenye hicho kitanda. Mama yako na mimi tumekufelisha, tuliacha ujitolee sana, haikuwa sahihi. Samahani mwanangu. Monica akasema amemsamehe kila mtu. Mzee akasema anataka Monica aishi maisha yake vizuri akiwa na furaha kabisa. Monica, hebu angalia, mama yako hayuko hapa, kaka yako hayupo hapa, ni wewe tu ndo unakuja kuniona kila mara, unalipia bili zote za hapo hospitali, unanifanya nijisikie vizuri mwanangu. Mzee akambariki vya kutosha mwanaye. Monica alikuwa analia kwa uchungu mno mazee. Maneno ya mzee alikuwa anamliza sana. Bobo akaanza biashara kuuza vifaa vya simu hapa na nini, akaja kuweka goli lake kwenye ofisi ya Monica bila hata kumwambia. Monica alipofika ofisini asubuhi akashangaa kuona kinachoendelea hapa. Hiki ni nini sasa? Nimeanzisha biashara yangu hapa, sikumbuki kama tulikubaliana hiki. Nilijua hutakasirika, nilikwambia atakasirika kama hivi. Bobo, ulipaswa kuniuliza. Dada Monica, samahani. Sharon hapendi kishenzi mume wake aombe msamaha. Anaonekana kama dhaifu hivi. Monica akawataka watumie eneo la mbele tu na sio meza yake. Sasa Monica alitengeneza gauni zuri sana mazee, gauni ambalo hata mwalimu alipoliona alipagawa isee. Mkufunzi akasema hii sio gauni tu, ni ishara ya ukoo, utamaduni na uzuri usio na muda. Monica akaja kumpa habari njema baba yake kuwa mkufunzi wake amependa design yake na atapewa fursa ya kwenda Paris. Unaenda wapi Monica? Kwa hiyo unaenda Paris? Kwa nini unamsumbua baba yako hivi? Kwa nini unamsumbua kwenye hii hali kumpa habari mbaya hivi? Unajua hizi habari ni mbaya, unataka Kwenda Paris, umwache huyu mzee kwenye hii hali? Kwa nini unasafiri? Oh, kwa sababu dada yako amesafiri na wewe unataka kusafiri, si ndio? Unadhani sijui eh? Mimi ni mama yako Monica na kujua vizuri. Huo ni wivu tu. Wivu ndio unakufanya umwache huyu mzee hapa anaumwa. Una uhakika unataka kwenda Paris? Ngoja tuone utaendaje. Nani atakupa visa wewe? Mzee akasema mwache atimize ndoto zake. Atimize ndoto zake kwenye umri gani? Huu wa miaka 30. Hata anachosoma sasa hivi ni cha watoto wadogo. Halafu wanawake wa aina yako huko wana watoto wanne au watano. Eti sasa hivi una ndoto wewe? Ndoto gani sasa hiyo? Mama akamtaka afute safari ya kwenda Paris mazee. Noma.